Shigongo oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Kwa sababu tunaishi kwa ajili yake. Diwani oye! Niyataje maendeleo ambayo ameyafanya Shigongo Kasheka? Hamuyajui kweli? Hata barabara muioni? Nani kaleta? Mbona mnasema Shigongo basi? Nani kaleta? Ndugu zangu, mimi ni mpokeaji na mtekelezaji, lakini anayeleta ni nani? Zahanati hamuioni kweli? Mnaniambia nitaje? Ilikuwa hivyo kipindi tunakuwepo, hiyo zahanati ilikuwa hivyo. Niwaambie kitu kingine, huyu mheshimiwa anawapenda sana watu wa Kasheka. Alitumia fedha zake nyingi sana kuzileta Kasheka. Mwanzoni aliwapa mifuko 100, thamani yake milioni 2. Sisi ilikuja Kasheka hapa mpaka tukawa tunagombana ili zikamilishe. Si mnajua? Huyu huyu mheshimiwa aliwapa milioni 10 kwa ajili ya hiyo zahanati. Si ni nini Wanyakasheka hawa wamlipewa hizo fedha? Amewaongeza milioni 8. Huyu mbunge anaipenda sana Kasheka. Mtamuongeza kura? Mmesema Shigongo ndio, diwani je? Na yeye mtamuongeza? Nashukuru sana ndugu zangu. Mheshimiwa mbunge, hizo ni kazi ulizofanya Kasheka. Umewapa barabara hii, umewapa fedha nyingi hizo zote, na bado naendelea kuwapa. Lakini nimeongea naye ameniambia kuna fedha anawaletea kwa ajili ya barabara ya Kasheka Chamanyete. Hiyo barabara itakuwa imeshalimwa, hakuna wa kwenda Bupandwa mpaka akapite Mwangika, lazima utapita Chamanyete. Si mnaelewa? Hizo nguvu zote za nani? Mpigieni makofi ili nisikie. Mheshimiwa mbunge, hukukomea Kasheka tu, kata yote ya Bangwe unaipenda. Ninasema hilo kwa sababu unataka hawa akina mama hao wasio wanateseka sana kwenda kwenye kituo cha afya Mwangika. Mheshimiwa mbunge, uliwapa watu wa Ruama milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Ruama. Nguvu zako Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea hela na kuendelea kukamilisha. Mheshimiwa mbunge, umeleta fedha nyingi sana tukatengeneza barabara ya Ruama Mwangika mpaka Kagomba. Miaka nenda rudi toka tuwepo ile barabara, watu walikuwa wanasema kwamba hawajawahi kuona karavati kwenye barabara hata moja. Lakini leo hii Mheshimiwa mbunge umetupa milioni 36 kwa ajili ya ujenzi wa lile barabara na limekamilika, watu wanapita kwa amani. Mheshimiwa mbunge, ukukomea hapo, bado umetupa fedha za barabara ambayo toka mimi niwepo niingie hapa leo na miaka 30 na toka dunia iwepo ile barabara ilikuwa haitambuliki, barabara ya kutoka Ruama kwenda Itora Busiga mpaka Bupandwa. Umetupa fedha milioni 36, barabara imelimwa, imekamilika, makaravati yamejengwa. Leo watu wa Ruama wanapita Itora Busiga kwenda Bupandwa, sio kuja kupita Mwangika. Mheshimiwa mbunge, hongera sana, lakini hujachoka. Mheshimiwa mbunge, ninavyoongea hivi Mheshimiwa mbunge, mpaka dakika hii umetupa milioni 14 kwa ajili ya kuunganisha kata ya Bangwe na kata ya Katwe kupitia barabara ya Mwangika Ishigwandama kwenda Katwe. Mkandarasi yuko site mpaka sasa hivi barabara inashughulikiwa. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, hujakomea hapa. Ni fedha nyingi ulizotupa katika kata hii ya Bangwe. Hapa tunapoongea Mheshimiwa mbunge, umetuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kipya katika kijiji cha Mwangika. Hicho kilichoko hicho ni cha hivyo hivyo. Mheshimiwa mbunge ametuletea fedha. Mwanzoni tulikaa na mratibu wa TASAFU akatuambia tujengee OPD, ila kwa nguvu zako Mheshimiwa mbunge, wao wenyewe wamejirudi wakasema wanakamilisha kituo kizima. Fedha ya vituo vya afya hela ndogo sana, milioni 500. Nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea hizo hela zote, na hizo zote ni nguvu zako kupitia mama Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo anayekuwezesha nguvu hizi zote baba, mpaka na sisi huku tunakutambua. Tunakushukuru sana kwa kupigana usiku na mchana mpaka haya yote yanapatikana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.